الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي ودي النعيم.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mab'uthi rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ahibati wa a'izai, uhayyikum bitahiyati al-islam al-mubarakah, ala wa hiya salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo hii tena ikiwa ni siku ya 9 ya mwezi huu wa Ramadhani, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutuwezesha sisi kuiona na kuifunga siku hii ya leo ya mwezi 9 katika Ramadhani hii. Na sisi vile vile katika kipindi chetu hichi cha Ramadhani Karimu, tukiwa tunaendelea na hizi darasa za kuchambua na kueleza dua za kila siku, leo hii pia tutaielezea dua ya siku hii ya 9, dua ambayo inasema kwamba Allahumma rzuqli, Allahumma ja'alli fihi nasiban min rahmatika alwasi'a. Ewe Mola wangu wa haki, jalia kwangu mimi katika siku hii fungu kutokana na rehema zako kunjufu. Ndugu zangu Waislamu, rehma za Mwenyezi Mungu ni pana, rehma za Mwenyezi Mungu ni kunjufu, rehma za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Na kutokana na hizi rehma za Mwenyezi Mungu leo hii sisi tunaweza tunapumua. Kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu leo hii sisi tunapata riziki. Kila mmoja anapata riziki kwa kiasi chake. Jalia tu kwamba funguo hii ya riziki leo hii Mwenyezi Mungu angeitoa na kumkabidhi mwanadamu. Na hivi visasi tulivyokuwa navyo, sidhani kama kuna mtu angekuwa anapata hata chakula, sidhani kama kuna mtu angekuwa anavaa. Wanadamu tumejawa ni vifundo, vinyongo, husda, chuki, visasi, Lakini Mwenyezi Mungu ni kamil, ni mwenye rehma, rehma zake ni pana. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kwamba watu wametoka katika vita, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, kila mmoja anazungumza lake. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake kwa kumwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, la ilaha illa Allah. Rahma, rahma, rehma za Mwenyezi Mungu, wewe ukawa ni mlaini kwa wao. Rehma za Mwenyezi Mungu ndiyo kila kitu. Katika dua hii unamuomba Mwenyezi Mungu kutokana na hizi rehma zako ambazo ni kunjufu, ni nyingi, ni pana, basi Mwenyezi Mungu, somo yangu hii ya leo ninayoifunga nijalie na mimi nipate fungu, nipate thawabu, uikubali hii saumu. Mimi ni mwanadamu, nina mapungufu mengi, huenda nimesema urongo bila kujijua, huenda nimemsengenya mtu bila kujijua, huenda nilitoa tamko ambalo mimi sikukusudia hivyo, lakini tamko lile likaweza likafitinisha watu, ikawa ni sababu ya mimi saumu yangu kutokukubaliwa. Mwenyezi Mungu nakuomba kutokana na rehma zako pana hizo ulizokuwa nazo, ij'al li nasiban fihi la ilaha illallah. Siku hii ya leo unainua mikono kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma ja'al li fihi nasiban min rahmatika alwasi'a, ewe Mola wangu wa haki, jaalia kwangu mimi ndani ya siku hii ya leo fungu kutokana na rehema zako zilizokuwa ni pana, ni kunjufu. Wahdini fihi libarahinika satia, na vile vile uniongoze mimi katika dalili zako, kwenye dalili zako zilizokuwa wazi zenye kuzagaza, dalili za Mwenyezi Mungu. Watu tatizo, watu wengi tunashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu hatumfahamu Mwenyezi Mungu, hatumjui Mwenyezi Mungu, hatufahamu dhati ya Mwenyezi Mungu. Lakini lau kama tungemjua Mwenyezi Mungu tungemwabudu. Sio ibada hii tunayoifanya, bali tungemwabudu ibada iliyokuwa ni pana, tungemfahamu Mwenyezi Mungu. Ukimjua Mwenyezi Mungu, yakini inakuja katika moyo. Kila unachokifanya wewe hauna shaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, kutokana na udhaifu wetu tuliokuwa nao, kuna dalili ambazo dalili hizi ukiziona basi unafahamu kwamba Mwenyezi Mungu yupo, zitakupelekea umuogope Mwenyezi Mungu, Zitakupelekea uweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema wa min ayatihi, na katika dalili zake ni kuwaumbieni nyinyi mbingu na ardhi. Aya nyingine anasema vile vile, na katika dalili zake ni kuwaumbieni nyinyi usiku ili mpumzike, na vile vile kuwaumbia mchana. Hizi zote sisi tumwangalie, tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Haya mambo tukiyaona na tukayatilia maanani, tutamuogopa Mwenyezi Mungu ambaye ameumba hivi vitu. Tutamuogopa, tutajawa ni hofu. Kwa hiyo kitendo cha kufahamu dalili za Mwenyezi Mungu kinahitaji pia taufiki. Leo hii katika siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma hdini fihi libarahinika satia, Mola wangu wa haki niongoze mimi katika siku hii kwenye dalili zako zilizokuwa wazi. Ulimwengu huu tunaoishi ni dalili yako, basi niongoze, nisiifanye dunia ndiyo kama kimbilio langu, la, bali niifanye dunia kama mazraa lilakhira, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi katika riwaya, ad-dunya mazraatun lilakhira, dunia ni shamba la akhira. Hapa unapanda, unalima, mavuno ni siku ya Kiyama, mavuno ni siku ya jazaa. Kwa hiyo dalili hizi za Mwenyezi Mungu ikiwemo na huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu akuongoze uweze kuzitumia vizuri. Wahdini fihi libarahinika satia wa khudh binasiyati ila mardatika aljamia. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu, na unikokote mimi na unikokote mimi kuzielekea radhi zako zenye kuenea. Radhi za Mwenyezi Mungu ndiyo kitu daraja. Kama tunafahamu mwanadamu unamwabudu Mwenyezi Mungu ili ufanyaje? Ili Mwenyezi Mungu akuingize katika pepo yake. Tabani hawa ni sisi ambao Tuna udhaifu wa imani. Lakini ukija ukirejea kwa Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema kwamba ninakuabudu wewe kwa sababu nimekukuta kwamba wewe ndio una haki zaidi ya kuabudiwa. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo sisi leo hii tunafanya ibada ili Mwenyezi Mungu atuingize peponi, ili asituingize motoni. Lakini daraja iliyokuwa juu zaidi ya haya yote ambayo sisi tunayatarajia ni kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Radhi za Mwenyezi Mungu ndiyo daraja ya juu. Radhiyallahu anhum wa radhu anhu dhalika liman khashiya rabbah. La ilaha illa Allah. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema kueleza waumini, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu anawaridhia. Hii ndiyo daraja ya juu. Muumini hii ndiyo anayoitaka, si pepo, si nini, la, ridha Allah, la ilaha illa Allah, ridha, radhi ya Mwenyezi Mungu. Ukipata radhi ya Mwenyezi Mungu umepata, yani tunaweza tukasema ni tunu ambayo hakuna zaidi ya hiyo. Ndiyo kitu cha juu zaidi tunachokitaka. Wa khudh binasiyati ila mardatika aljamia, unikokote mimi kuzielekea radhi zako zenye kuenea. Bimahabbatika ya amala almushtaqin, kwa mapenzi yako ewe tarajio la wenye kutamani.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل لي فيه نصيبا من رحمتك الواسعة، واهدني فيه لبراهينك الساطعة، وخذ بناصيتي إلى مرضاتك الجامعة، بمحبتك يا أمل المشتاقين.